Yanaongozwa na vijana Brass Band, lakini vile vile bado ofisi mbalimbali zinaweza kutukuza mila na tamaduni za Tanzania. Hivyo kuna baadhi ya ofisi wataingia au wanaingia wakiwa wanaimba nyimbo za nyumbani za kilugha chetu cha kiasili kwa kabila tofauti tofauti. Usishangae ukiona kabila fulani inaimbwa nyimbo yao. Hiyo yote ni wafanyakazi kutukuza tamaduni za Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, benki ya Tanzania ya sanaa, hii mikono fedha zetu ya uhamisho. Naomba hii iweke vizuri. Au watu wengine kabila kabisa haki stahiki za wafanyakazi zilipwe kwa wakati. Ya mahusiano na watumishi wake katika benki kama benki ya serikali. Kazi wazilipwe kwa wakati. Wanaomba wanaimba wanaomba kwa wakati. Tuboreshe mazingira yetu, tuboreshe mazingira ya kazi. Hao ni hospitali ya mkoa wa Rukwa wanaendelea dhana ya mabadiliko kuinua haki ya wafanyakazi. Hao hospitali ya mkoa wa Rukwa. Benki hawa ni muonyeshe rasmi. Tunashukuru sana. Tanzania Posta Benki hao tunashukuru sana. Bango likae vizuri, bango likae vizuri. Bango likae vizuri. Kamati ya sheria na taratibu. Nini? Manunuzi ya umma katika matengenezo ya magari, mitambo na mifumo ya umeme katika majengo ya serikali. Hawa wanalinga mgeni rasmi mbele yako, kwa sababu Tanzania sasa hivi tunajitegemea. Isitafsiriwe kwamba wafanyakazi wote hawa ni Wanyakyusa, bali wamechagua tu wimbo huu. Wako Wafipa, Ndengereko, Wangoni, wa Makonde wapo huko. Atumbogele, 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 atumbogele. Hawa ni manisipaa hawa. Wakala wa hifadhi ya chakula ya taifa NFRA wanapita. Sumbawanga, dhana ya mabadiliko ilenge kuinua hali za wafanyakazi. Tunashukuru sana. Mamlaka ya mapato tunashukuru sana, mmevunja au mmevuka rekodi ile mliojiwekea. Tunashukuru sana. Hawa ni ndugu yetu
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi leo inatoa miti hii. Baada ya shughuli hii tutaomba miti hii ipandwe, kwani mvua bado zinanyesha.
kubwa ni kulinda heshima. Viongozi pia wajibu wenu mkubwa ni kulinda heshima
Haiwezekani. Na ndio maana siku zote tumekuwa ndugu zangu wa Tanzania, tujifunze kulipa.
na kudumisha nidhamu ya kazi.
Ukienda hotelini omba risiti.
Sasa hivi Tanzania tuna gesi lukuki, uhakika wa umeme miaka ijayo utakuwa ni bei ya chini kabisa. Hao wanakuja ndugu zetu wa TANESCO. Tumia umeme, okoa mazingira majumbani, viwandani na sehemu ambazo zinapopita nyaya za umeme. Watasimama hapo kwenye kama kuna msemaji.
Service charge katika kununua umeme. Serikali imeweza kufanya na shirika wametoa huduma ya service charge. Sasa hivi service charge hakuna tena kwenye huduma ya umeme kwa wananchi wa Tanzania. Kufuatana na kidogo kwa ajili ya matangazo na huduma zingine zinazotoa TANESCO. Karibuni sana, asante.
Wanampepea. Ndugu mgeni rasmi, huyu ni mgonjwa anastahili apewe huduma ya kwanza. Wanamsaidia lakini wanagombana, hawajui utaalamu. Lakini hivyo wanampeleka eneo la wataalamu. Wengine wanasema tumpe dawa ya mwanzi, wengine wanasema hapana, mkatie mpapai, lakini hapana, wanasema twendeni hospitali. Wengine wanasema amelogwa na binamu yake, wengine wanasema amelogwa na binamu yake. Lakini yote kwa yote akatokea mshauri mmoja akasema hapana, mpelekeni hospitali. Hospitali wana vipimo vya kila aina. Lakini bado familia hailiziki, wanasema leteni jogoo mweupe eti ndio apone, mizimu imekasirika. Wanampaka unga wakijua kwamba huenda labda wazee wa zamani hawajafanyiwa haki, lakini hizo zote ni imani potofu. Lakini baadhi yao mmoja aliamua hapana, twendeni hospitali, twendeni hospitali. Sasa
Mgonjwa aongezewe damu. Mgonjwa
Nemulwale mwe, nemulwale.
Tunaomba muende chumba cha damu mjitolee damu. Mgonjwa
Baba, mimi hata sijiwezi, mbona nimezeeka sana, damu yangu ina maji baba.
Sio uzee wa namna moja nyingine. Naomba mjitolee.
Mimi ni mgonjwa daktari, sijalima hata mwaka huu. Damu natoa.
Awe daktari, wewe bwana nani
Licha ya hivyo na kiroba kama itakuwaje?
Swala kiroba wala kitu gani jamani? Tuhakikishe tunatoa damu kwa maisha ya mgonjwa.
Ndugu zetu wazima moto, ndugu zetu wazima moto, ndugu zetu wazima moto.
Hivyo wananchi wote tugeukie kule tuone tukio linalofuata. Hawa jeshi la zimamoto na waokoaji wanakwenda katika tukio la kuzima moto. Naomba wote tugeukie kule tuangalie nini kinaendelea. Mlioko huku chuchumaeni chini ili wote waone nini kinaendelea kule mbele. Tunaomba mchuchumae chini ili muone nini kinaendelea. Huyo anaruhusu maji yaweze kumwagwa katika eneo la moto.
Jamani wote mliosimama mbele ya mgeni rasmi, naomba mchuchumae. Mgeni rasmi haoni tukio gani linaloendelea. Wote mliosimama mbele ya mgeni rasmi, naomba mchuchumae ili mgeni rasmi aweze kuangalia tukio gani linaloendelea. Naomba ile usipige kitu huko. Simamisha
Akiendelea kufight moto kwa wakati wake na yeye akishirikiana na wale wanaokwenda kule mbele. Nadhani unaona sasa wanazima watu wa njia mbili tofauti, kwa sababu moto huo umeonekana kuwa ni mkubwa, unahitaji kuzimika kwa presha ya hali ya juu. Askari anakimbia kwa ajili ya kwenda kuambia waongeze presha ya maji ili maji yaweze kwenda kwa nguvu zaidi na kasi zaidi. Vijana wanapambana kwa morali kabisa kwa moto huo kuuzima kwa wakati ili usiweze kuleta madhara mengi yanaweza kujitokeza baada ya kushindwa kuzima moto huo. Ila kwa hapa sasa naona moto unazimika kuwa maji yapo kutosha, na kule mbele usishangae kuona wako watu wawili tofauti, kila mmoja yule wa nyuma anamsaidia wa mbele kuweza kuzima moto ule. Hapo inabidi.
huko, basi wanaenda sasa, ndio hilo gari linarudi kwenye madumu kuonyesha kwamba taka nyingi zimekusanywa hapa Kalambo na zimejaa humo.
Na sasa zinastahili zipelekwe eneo husika.
Mafanikio mema kazini, viongozi na wafanyakazi.
Asante DJ. Naomba msemaji wa manispaa, karibu sana.
Ndugu mgeni rasmi, hii ni gari ya huduma ya taka katika halmashauri ya manispaa Sumbawanga, na kawaida tunayofanya ni tunayotoa huduma gari inapofika kwenye maeneo ya makazi ya watu au kwenye maeneo yanayozalishwa takataka. Hii gari inaitwa skip container. Ikishajaa takataka zinabebwa zinapelekwa eneo la dampo, mahali ambapo tunatunza takataka kwa ajili ya matumizi ya baadaye na hatimaye mji unakuwa safi. Kwa hiyo naomba tuangalie nini kinachoendelea, alafu tutakuwa tumeendelea kutoa huduma kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi, unakuwa na wananchi wanakuwa na afya bora na hatimaye maendeleo endelevu yanapatikana. Filimbi inawaita wateja kuleta takataka mbalimbali katika maeneo, na wanaojitokeza ni wananchi wanaleta takataka zao kutoka maeneo mbalimbali. Wananchi wakishaleta takataka, container wameridhika kwamba wote wamekwisha katika eneo hilo, container inabebwa na inakwenda maeneo mengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba takataka zote ambazo zinazalishwa zinaokotwa na zinakwenda kuhifadhiwa katika eneo la dampo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii gari inaitwa skipper container. Kuna aina nyingine ya magari ambayo ni tipa za kawaida, lakini hatukuweza kuja nazo. Lakini hii gari ina uwezo kwa siku ina uwezo wa kubeba container kama hizi container 15 kwa siku. Ina uwezo wa kubeba container 15 ambazo wakati mwingine zinakuwekwa mahali zinakaa kwa muda, zikishajaa gari hii inakwenda kuzichukua na kwenda kuzipeleka maeneo ambayo tunamwaga takataka. Inachukua takriban dakika 5 kuokota container moja na kwenda kulishusha mahali ambapo panatakiwa kwenda kumwagwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ndio huduma ambayo tunaendelea kutoa katika halmashauri ya manispaa Sumbawanga. Tunaendelea kuhamasisha wananchi wote kuitumia magari haya ambayo kimsingi tumepewa kwa ajili ya kuimarisha usafi katika eneo letu la mji wa Sumbawanga. Asanteni.
Usisahau Mugelele, tumupongeze Baba Magufuli, kaletea sikukuu, sikukuu ya kimukoa, sikukuu ya Mei Mosi, tumukaribishe mkuu wilaya mpya ya Kalambo,
Vijana sauti, ndugu mgeni rasmi, hao ndio vijana wetu ambao ni maandalizi ya awali kuelekea misheni. Tupige tena makofi kwa magari hii hapa. Utakuwa umeguza mgeni rasmi uweze kupata ujumbe kutoka kwa afisa ardhi wa mkoa.
Serikali kushindwa kutimiza ahadi yake ya malipo ya posho ya mazingira magumu hasa kwa mikoa ya pembezoni mwa nchi ikiwemo Rukwa. Tano, watumishi wenye ajira mpya kutolipwa mishahara yao kwa wakati na kuwafanya waishi kama wakimbizi katika nchi yao. Sita, upungufu wa nyumba za watumishi. Saba, ukosefu wa dawa katika hospitali ya mkoa na wilaya kwenye vituo vya afya na zahanati. Nane, watumishi wa idara mbalimbali kutopandishwa madaraja ya mishahara yao na vyeo. Tisa, kuna baadhi ya waajiri hawatoi ushirikiano wa dhati kwa TUCTA na bado wanawaletea TUCTA wafanyakazi bora katika sherehe hizi. 10, kuna baadhi ya waajiri wanatoa zawadi hewa kwa wafanyakazi bora waliowachagua. Hali hii inashusha hamasa ya wafanyakazi. 11, kuna baadhi ya waajiri wa serikali na sekta binafsi hawataki uwepo wa vyama vya wafanyakazi katika maeneo ya kazi licha ya sheria ya ajira na mahusiano kazini kuruhusu uwepo wa vyama vya wafanyakazi na agizo la waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira, vijana walemavu kuagiza kufunguliwa matawi. Ndugu mgeni rasmi, madai yetu haya yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Baadhi yapo kwenye uwezo wa kitaifa, mengine yapo kwenye uwezo wa waajiri, na yaliyopo kwenye uwezo wako utayapa kipaumbele kuyatekeleza kwa nafasi yako.
Toni, niliambiwa kwamba baadhi ya watu walikuwa hawapendelei mabango mengine yapite hapa. Wao walikuwa wanajaribu kuzuia zuia kwamba hili bango mbona lina kera kera hivi. Nafikiri walikuwa nakosea. Si sawasawa kuzuia mtu atoe dukuduku lake, na hasa mfanyakazi. Mfanyakazi ana haki ya kutoa dukuduku lake kwa mwajiri wake. Mtumishi wa serikali ana haki ya kutoa dukuduku lake kwa serikali yake, na mwananchi pia. Ni viongozi waoga tu, viongozi dhaifu ndio wanaoogopa na hawapendi sana lugha ambayo inawakosoa kosoa hata kama wamefanya makosa. Lakini katika dunia ya wastaarabu, dunia ya watu walioendelea, acha mtu atoe maoni yake, hata kama maoni hayo yanakukera, lakini anakupa nafasi wewe ya kurekebisha ili nchi iweze kwenda mbele. Mbili, kuanzia kesho na kesho kutwa, walimu wote wanaodai hela ya likizo, na nina uhakika hela ilishapita, uwe umeshawalipa. Umeelewa mkurugenzi? Nasema nataka nirudie, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo, ndani ya siku mbili kuanzia leo, kesho Jumatano saa 2 asubuhi nisikie walimu wote wa wilaya ya Kalambo wamelipwa pesa zao za likizo. Unaweza ukatekeleza ama usitekeleze, lakini sina uhakika usipotekeleza kama tutakwenda vizuri, kwa sababu haya mambo si ya kubembelezana. Stahili za wafanyakazi zipo, na si kwa mkurugenzi tu, hata idara mbalimbali mambo yako hivyo tu. Mtu anaamua eti alipe posho ama asilipe, lakini yeye kwa sababu ni mkubwa, akiamua kusafiri anajilipa siku 5 hata kabla ya safari. Lakini mtumishi wa chini hawezi. Pesa utadhani za kwake, pesa si zake. Haya ni matumizi mabaya ya pesa ya serikali, lakini pia ni matumizi mabaya ya madaraka, na si lengo la serikali hii. Serikali hii ina lengo la kuhakikisha kila mtumishi apate stahili zake kwa wakati. Zisipokuwepo hizo stahili zake, aambiwe kwamba bwana, wewe ulikuwa na pesa yako ya likizo, lakini bahati mbaya kuna tatizo hili na hili na hili, kwa hiyo tupe muda. Serikali itadaiwa, ijulikane hivyo.